Tunatarajia watu ni wengi, tutachinja ng'ombe sio chini ya ng'ombe 50 60 kwa siku. Lakini vile vile nisisahau siku hiyo ni kuvaa nguo za kikwetu rasmi, nguo nyekundu, shuka ile la Wamasai.
Tamasha hili lina mafunzo mengi sana, na mafunzo wanaotoa mafunzo hayo ni Malaigwanani.
Tamasha hili kwetu Kilimanjaro ni muhimu sana.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika tamasha la Orkwak Lemaa Festival Week 2025 wilayani Siha mkoani Kilimanjaro. Hayo yamesemwa na Joseph Parserian Laizer ambaye ndiye mwenyekiti wa Orkiama Lendonyor Moruak kwa Malaigwanani wote Tanzania, ambaye ameonyesha kuwa uwepo wake katika tamasha hilo litaonyesha dhamira ya serikali katika kulinda na kuendeleza urithi wa kitamaduni unaotambulisha taifa. Tamasha hilo linalolenga kuenzi na kudumisha mila na tamaduni za jamii ya Kimaasai inatarajiwa kufanyika tarehe 22 hadi 24 Agosti mwaka huu, lakini pia kuvuta maelfu ya wageni kutoka Tanzania, Kenya, huku ikitoa fursa ya kujifunza, kusherehekea na kuonyesha urithi wa kipekee wa jamii hiyo. Aidha, kwa upande wake Jeremia Sende Ulaiza ambaye ni katibu wa viongozi wa kimila Tanzania amesema kuwa siku hiyo itakuwa ni siku ya kusherehekea siku ya utamaduni wa Kimaasai Tanzania, lakini pia kutoa historia ya jamii ya Kimaasai, chimbuko lao hasa ni wapi walikotoka. Aidha, kwa upande wake Anthony Shuhu ambaye ni afisa michezo na utamaduni mkoani Kilimanjaro amesema kuwa tamasha hilo litakuwa ni la kwanza na la mfano kwa jamii zote, lakini pia itakuwa ni fursa nzuri kwa vijana kujifunza ni kwa jinsi gani wazee walitunza na kuishi mila na desturi ya Kimaasai. Orkwak Lemaa Festival Week 2025 itarajiwa kufanyika mwezi wa 5 mwaka huu na baadaye kuahirishwa kutokana na sababu mbalimbali, na kwa sasa rasmi tamasha hilo litafanyika tarehe 22 hadi 24 mwezi wa 8 mwaka huu, ikihusisha shughuli mbalimbali ikiwemo michezo ya asili kama vile kurusha mkuki, kupekecha moto, kuvaa mavazi ya asili ya Kimaasai pamoja na kula nyama ambayo ndio chakula cha asili ya jamii ya Kimaasai. Hii ni Oldonyo Media, habari karibu nawe.
Oldonyo Media, habari karibu nawe.
Mimi kwa jina Joseph Pariseri Laizer, mwenyekiti wa Orkiama Lendonyor Moruak wa Malaigwanani wote wa Kimaasai Tanzania. Leo tuko hapa tarehe 7 mwezi wa 8 2025 kwa ajili ya kuendeleza maandalizi ya tamasha letu tunalolitarajia kufanya tarehe 22, 23 na 24 itakuwa tumeahirisha mwezi wa 8, ambalo itakuwa ni uzinduzi, ambapo itakuwa ni endelevu kwa kila mwaka, tutakuwa tunafanya mara moja, na inawezekana tukafanya eneo lingine, sio lazima tu iwe inafanyika katika hili eneo la Endonyo Ormoruak, lakini tumesema tuanze hapa, maana hapa ndio ofisi yetu ya mila ipo, ni eneo ya Endonyo Ormoruak katika wilaya ya Siha. Shughuli tutafanya kama ifuatavyo. Moja, tutafanya shughuli ya kuimba nyimbo yetu ya kikimila ya Kimaasai. Tutafanya kazi ya hata kupekesha moto. Zamani haikuwepo kibiriti, lakini tunawasha moto kwa ajili ya kupekesha. Tunafanya kazi ya kurusha mkuki, tunafanya kazi ya michezo kwa ngao na kuimba. Kwa hiyo tutafanya mambo mbalimbali ya kimila. Tunatarajia kufanyia eneo hili la Endonyo Ormoruak ambalo si mbali sana, ni kama kilomita 3 kutoka hapa kwenda pale kwenye eneo kuelekea Endonyo Ormoruak. Na tunatarajia siku hiyo kula chakula ya asili, nyama, supu, madawa ya porini. Sisi ni wataalam sana kwa kutumia hayo madawa, na wakina mama wataimba nyimbo zao. Nyimbo ya kina mama ni nzuri sana, ni ya kuabudu Mungu. Lakini vile vile nisisahau siku hiyo ni kuvaa nguo za kikwetu rasmi, nguo nyekundu, shuka ile la Wamasai. Ndugu zetu viongozi wetu wa serikali, tutajitahidi wapate na wao hilo fasi wafae siku ile, kama watakubali, kama itawezekana. Lakini vile vile tunatarajia kuwa mgeni rasmi ni mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Hangaya Mama Samia Suluhu Hassan. Ni makabila yote wanakubalika, wanafanya katika maeneo waliochagua.
Na kila kabila inaruhusiwa kualika wanaowapenda.
Naitwa Jeremia Sendwe Laizer, mimi ni katibu wa viongozi wa kimila Tanzania. Niseme tu jambo moja, tunatangaza tarehe 22 na 23 na 24 mwezi wa 8 2025 kuwa tunategemea kuwa pengine tutafanya uzinduzi wa tamasha la utamaduni wa Maasai. Kwa sababu ilikuwa ifanyike tarehe 21 mwezi wa 5, imeahirishwa kwa sababu mbalimbali kutokana na mgeni wetu rasmi ambaye alikuwa tunategemea kuwepo, lakini kutokana na majukumu pia tulishindwa tukaahirisha tena. Kwa hiyo tunatarajia sasa kufanya tamasha letu tarehe 22 na 23 na 24 mwezi wa 8. Lakini niseme tu pamoja na mwenyekiti kuzungumza ni nini ambacho tunafanya siku hiyo. Siku hiyo ni kusherekea siku ya utamaduni wa Maasai Tanzania, na tutapiga vita mmomonyoko wa maadili ambao pengine ni kama mapokeo kwa vijana wetu wa kike na wa kiume kutoka mataifa mengine na katika utandawazi, mambo ambayo pengine hakina maadili katika jamii. Pia tutatoa elimu ya kihistoria, tumetoka wapi na ufaida na umuhimu wa kuzingatia utamaduni ni nini. Lakini lingine pia tunategemea kutokana na makubaliano yetu ya vikao, tuko wilaya 10 itakayohudhuria siku hiyo ambao kuna jamii ya Wamasai. Wilaya ikianzia Ngorongoro, Longido, Monduli, Simanjiro, Kiteto, Same, Mwanga, Mvomero, Morogoro, Mbeya zote na wilaya Hai na Siha. Tulitegemea kuwa na kwenye makubaliano yetu kuwa na watu 4,500 kutoka kila wilaya. Hasa ukizidisha kwa zaidi ya wilaya 10, nafikiri utapata majibu tu kwamba itakuwa sawa kama utakavyofanya hivyo. Kwa hiyo tulitegemea kuwa na watu wa namna hiyo, tulipokubaliana kwa kila wilaya alete watu wa namna hiyo, na tumejipanga na viongozi wamedhamiria kufanya hivyo. Kuja kusherehekea siku ya tamasha ambayo ni endelevu, ni jambo la kimikakati kwa ajili ya kuenzi utamaduni wetu. Kwa hiyo tuniseme tu kwamba ni haya mambo ndio tulikuwa tumesema, pamoja na mwenyekiti amezungumza mambo mengi, na ndio maana tumesema pia tuzungumze, tuwafikishie habari jamii kupitia kwenye social media ya kijamii, wajue naye ni nini kinachoendelea kutokana na tamasha letu. Lakini niseme pia tulitegemea tangu mwanzo mwaka jana Mheshimiwa Rais kama Mheshimiwa Mwenyekiti aliposema kuwa mgeni rasmi. Na sasa tuko na maafisa kutoka mkoani na kutoka wilaya yetu ya Siha mkoa wa Kilimanjaro, pia atatusaidia kuchakata ile utaratibu na kutualikia Mheshimiwa Rais angalau pia ili kuingia katika malengo yetu ya kuwa mgeni rasmi kuja kuzindua na kufungua tepe na hatimaye pia na kusherehekea na sisi kwa kuendeleza utamaduni wetu njema na ni nzuri katika jamii na katika taifa letu. Kifika hapo, mimi naomba niseme kwamba niwakaribishe wote wa Masai na viongozi wa kimila kama ilivyotajwa katika kanda kaskazini, na viongozi na machifu na mamangi wa Meru kama ilivyotajwa, na wenzetu wengine kutoka mbalimbali na watu wakubwa wengine maarufu wakuja kushuhudia tamasha letu na kuwa watazamaji katika tamasha na katika shughuli yetu ya siku hiyo tarehe 22 na 23 na 24 mwezi wa 8 2025.
Kwa majina naitwa Neema Laizer, natokea Simanjiro. Mimi ni mjumbe katika baraza hili la Malaigwanani. Tuko mbele yetu tuna tamasha la kitamaduni Tanzania. Tamasha hili ni tuseme kwamba kwa ujumla wake imefanyika maandalizi makubwa sana. Mpaka sasa tuna 90% ya maandalizi.
Orkuak lang'.
Enkishui ang'.
Enkishui ang'.
Orkuak lang'.
Hoo, ilo taa oltoilo lang' kipoito ena siai ele sirua metaa ematayiolo Irmaasai pookin lenkop natii te Tanzania orkulie ake otii nkulie kuapi aajo ilo oltoilo lang' kijoito ore orkuak lang' naa ninye enkishui ang'. Kake nchoo sii ilaisotuak lang' oyieu nibung' iyiook inkaik, kitii kigira aaku kigira naa anapa, emaing'orunoto, eng'orutu orkatibu loolaiguanak le Tanzania amu iyiololo pookin amu keji Jeremia, niking'oru nanu kama ormwenyekiti na mweka hazina peyie kidol naa ina toki nigirara aisho iyiook.
Michezo na utamaduni wa mkoa wa Kilimanjaro.
Niko hapa pamoja na wajumbe wa kamati ya maandalizi ya tamasha letu la Kimaasai, na sisi kama serikali kwa kweli tuko pamoja na jamii hii ya Kimasai katika kuandaa tamasha hili. Kwa sisi ni washauri wa namna gani tutafikia kwenye malengo ya kufanikisha tamasha hili. Kwa mimi langu kubwa ni kuwasihi wadau wa maendeleo ndani ya mkoa na nje ya mkoa wetu wa Kilimanjaro, lakini na taifa kwa ujumla kutusapoti katika tamasha hili kubwa la kwanza la mfano la Kimasai. Na lengo kubwa kama walivyosema wazee wenzangu waliotangulia kusema hapa ni kudumisha mila na desturi za Kimasai, lakini tunaona saizi uko mmomonyoko mkubwa wa maadili. Kwa hiyo nafikiri ni fursa nzuri kwa vijana kuja kujifunza namna gani wazee wetu walikuwa wanafanya mpaka hapa sasa walipofika, ili tuzienzi hizo mila na desturi nzuri ambazo sisi kama vijana na taifa tunatakiwa kuwa nazo. Kimsingi tamasha hili ni kubwa kwanza. Kwa vyovyote vile tulikuwa tunamhitaji kiongozi mkubwa kuja kutuzindulia tamasha letu. Kwa pamoja na sababu nyingine, lakini kubwa ya kwa nini liliahirishwa ni ili kupata kiongozi ambaye atakuja kutuzindulia tamasha hili, akiwa kiongozi mkubwa wa kitaifa ambaye itatusaidia sisi kuonyesha sasa tumedhamiria kufanya jambo hilo kubwa.